Ikizimika, kuna uwezekano mkubwa wa kuficha uhalisia wa kitu. Taa ikizimika, mtu anaficha kitu fulani, anaonekana ni kama ni mlokole, ni kama ni mtumishi hivi, ni kama alikuwa mwimbaji, ni kama alikuwa mtoaji vile. Taa ikizimika, kuna vitu vinafishwa, haufanyi kwa ukamilifu wake, maana taa yako imezimika. Bwana asifiwe. Taa ikizimika, unakosa mwelekeo, haujui uende kaskazini au kusini. Taa ya kiroho ikizimika, mpendwa, utateseka, utataabika. Ukigusa biashara hii nakataa, ukigusa hii nakataa, ukigusa hii nakataa. Kila unachojaribu kufanya unahesabu hasara. Mungu atuhurumie sana. Taa ya mtu ikiwaka, anahesabu faida. Faida za kiroho, faida za kimwili zinamjia, maana taa inawaka. Anaona mwelekeo wake, anaona anakoenda, anaona anakotoka. Bwana asifiwe. Taa ya mtu ikizimika, anguko liko mbele yake. Taa ya mtu ikizimika, anguko linamsubiri mbele, maana anatembea hajui aelekee wapi. Anakoelekea kuna hatari, hajui. Hajui athari za kuto kuomba, hajui athari za kuto kusoma neno. Mbele yake kuna anguko, mbele yake kuna kushindwa vibaya. Bwana asifiwe. Taa ya mtu ikizimika, hana maamuzi sahihi. Lazima uwe na maamuzi sahihi taa yako ikiwaka. Ninaamua na mvua hii naenda ibadani. Ninaamua napanda bajaji, napanda bodaboda, napanda gari yangu, ninaamua. Taa ya mtu iliyozimika, mwingine karudia hapo Ubungo kwenye mataa, taa yake imezimika. Yaani niingie kanisani hivi, nimeloa. Nimeloana. Jamani, nitachezaje sasa hivi jamani? Wale ambao taa zao zinawaka wameingia hapa wameloana. Ameshika nguo yake hivi, maji yanavuja, anaingia na haka kwa kingine, anasema nitakauka hapa hapa. Taa yake inawaka. Anajua akikosa kitu kimoja amekosa vingi sana. Anajua ibada ya leo haitakaa ijirudie. Taa ambayo imezimika, yuko nyumbani huko. Mturushiege. Mturushiege huko. Mturushiege mahubiri. Wewe warushie tu, lakini taa zao zimezimwa. Bwana asifiwe. Yaani anapenda kila kitu afanyiwe tu. Morning Glory kawaje? Mwalimu watu ni mzuri yule, simtaji jina lake, mzuri, mwalimu mzuri. Anaandika di. Morning Glory alikuwa ABCD. La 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 la. Sunday school alikuwa nani? Oh, Sunday school. Atumbe pengine. Ilikuwa fire. Fire huko chumbani kwako. Taa yako imezimika, lazima uamke, lazima uchangamke wewe. Bwana asifiwe. Kumbe alisema mstari gani alisema ile? Isaya 62:1. Ule mstari yani so powerful. Chineke. Yuko kwenye TV hapo. Anaangalia tamthilia Yesu ya nani huku? Wewe, taa yako imezimika, amka, changamka wewe. Lazima ujihudhurishe mwenyewe kwa Bwana. Bwana asifiwe. Ujihudhurishe mwenyewe, ile kiu, ile hamu, ile kie chimbuko lako la kusema hey, leo ni Jumamosi, kesho Jumapili, hey, jamani kukucha haraka. Bwana asifiwe sana. Nawapenda wamama wa Mlima wa Moto. Bwana asifiwe. Mmeni.
Sijui nisemeje vile, yaani mmenitia hamasa. Bwana asifiwe. Mimi nikaangalia group ngoona mama wako kama nikasema bila shaka Jumanne moja, bila shaka Jumanne moja, bila shaka nitakuwa na mama hawa. Bwana asifiwe sana. Usisukumwe sukumwe kwenye mambo ya Mungu, isukume mwenyewe. Nikaona mama wanapiga pambio hapa, wamefunga na vibwebwe hapa, wanaimba, wanacheza. Shetani aliadhibika siku ile. Bwana asifiwe. Nikasema kwa namna hii nafikiri siku moja hapa inabidi niingie kama mvua ya mawe ti na tinga. Bwana asifiwe. Siku nyingine, Jumatatu nyingine isiyokuwa na jina, nitatinga kwa vijana hapa. Bwana asifiwe. Mkesha wa vijana tena naingia na kesha na vijana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Taa lazima ziwe zinawaka, kwa mama ziwake, kwa vijana ziwake, kwa wazee ziwake, mabinti ziwake. Ndio kazi ya Mungu inasonga mbele. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.